Leo nataka nizungumzie hatima katika mwisho wa jambo kuwa mzuri au mbaya. Lakini tukizungumza mbegu ya uaminifu ni hatima ya ushindi, manake ni kupata hatima njema au mwisho mwema kwenye kila kitu.
Amina.
Hatima inashughulika na kusudi, lakini kusudi lenye mwisho, kuelekea mahali fulani au kwenda mahali fulani. Mtu anapotaka uchumi au anapotaka kuwa na uchumi mzuri, maana yake kuna hatima ya yeye, kuna namna yeye analianza jambo, lakini kuna hatima ya kulimaliza, linaishia mwisho wa namna gani. Shida sio kuanza kufundisha, shida sio kuitwa kuwa mchungaji. Unaweza ukaingia kwenye uchungaji, huduma kama yangu, lakini mwisho wako ukawa mbaya pamoja na kuingia kwenye uchungaji. Unaweza ukaingia kwenye biashara, lakini mwisho wa biashara ukawa mbaya pamoja na kwamba unafanya biashara, lakini ni kwamba hautastawi, kuna mahali hautafika, kuna mahali hautaenda.
Amina.
Manake tunapozungumza hatima ya ushindi ni wewe kulimaliza jambo vizuri.
Amina.
Unaweza ukaanza uokovu. Kuanza uokovu ni rahisi. Kuokoka kusema Yesu nimekukiri, yani kusema kuanzia leo ni Bwana na Mwokozi wa maisha, hilo ni jambo rahisi. Lakini kumaliza safari yako ya uokovu ukiwa bado umeokoka, hilo sio jambo rahisi. Manake ili iwe hatima ya ushindi ya uokovu, lazima umalize uokovu vizuri.
Amina.
Watu wote waseme huku kuna ushuhuda, hakika huyu mtu alikuwa ni mtu mwema.
Amina.
Ndio kumaliza kwenye hatima. Kwa kuanza hata uchungaji, kama nilivyo mchungaji leo, hilo ni jambo rahisi. Lakini kumaliza safari, hilo ni jambo ambalo linamhitaji Mungu na uaminifu kwa Mungu.
Amina.
Sasa wengi anaweza kaanza kuomba hapa, naomba nitoe mfano tu. Labda tuseme wewe huna ndoa leo, si ndio?
Amina.
Alafu unaomba Mungu akupe mme mwema, na hakuna mtu anayetaka mke mbaya, si ndio?
Amina.
Au kuna mtu hapa anaomba mme ambaye atakuwa anampiga makofi? Yupo?
Hayupo.
Kila mtu akiomba anaomba kitu chema. Sasa fanya unaomba mme mwema. Kama wewe ni mwanaume, weka kwamba haujaoa, sawa eh?
Amina.
Na wewe kama ni mwanamke, weka kwamba haujaolewa, hata kama umeolewa. Sasa upo mbele za Bwana Mungu, unakuja nyumbani mwa Mungu, unakaa nyumbani, unapiga magoti, Mungu, yani mimi ninaomba mme mwema. Maanake unachokitaka ni ndoa, si ndio? Na ndoa na yenyewe ina hatima, ina mwisho wake ambao unaweza kawa mbaya au kawa mzuri.
Amina.
Sasa unaenda mbele za Mungu, unaomba akupe kabisa mume ambaye ni mwema, mke ambaye ni mwema, lakini jioni upo kwenye geto la Juma. Na nini nachokiongea?
Amina.
Jioni upo kwenye geto la Juma, unajipikirisha. Sawa eh?
Amina.
Alafu tunakuja kuonana ibadani, unaomba mume. Unanielewa?
Amina.
Eh? Unapika, umefunga na kanga, yawezekana unaimba na pambio.